Na mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, ambapo Mwananchi Digital imewatafuta waheshimiwa wabunge kuzungumza nao kupata maoni yao hasa juu ya kitendo cha ujasiri alichokifanya kijana Majaliwa na kilichopelekea akapewa nafasi ya kujiunga na jeshi la zimamoto. Tukapata maoni mawili matatu ya waheshimiwa wabunge ambao hasa wanazungumzia ujasiri wa kijana yule pamoja na hatua hasa ambazo serikali imechukua kufuatia ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea Bukoba.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Felista Deogratias Njau. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kitendo alichokifanya Majaliwa, yule kijana ambaye alifanya jitihada za uokozi kwenye ndege katika ziwa Victoria, kwa kweli mimi nakichukulia kama kitendo cha kishujaa, lakini naona si ushujaa pekee, kuna uzalendo uliotukuka ndani yake. Kijana yule alisacrifice maisha yake kwa ajili ya kuokoa wengine. You can imagine, Majaliwa ni mmoja. Nafikiri tuna Majaliwa wengi huku chini. Kwa hiyo kila mtu anajitolea kwa namna yake, lakini Majaliwa ameonyesha kwa vitendo. Na ukiona alivyokuwa anahojiwa, alikuwa anasema nilikuwa natamani siku moja nionyeshe namna gani nalipenda taifa langu, niweke kitu cha kukumbukwa. Wito wangu kwa Watanzania vijana wengine wenye nguvu na wakina mama wenye ujuzi tofauti, hebu fanya chochote cha kukumbukwa kwenye taifa lako, sio kwa maana ya kupata nini, lakini ufeel proud kwenye taifa lako kwa maana ya kuandika chochote. Majaliwa ametoa somo, yani hata ukiona comment kwenye mitandao ya kijamii ya Majaliwa wanashangaa, yani alikuwa kuwaje? Lakini mimi niseme ni somo kwetu, ni somo kwa Watanzania, ni somo kwa vijana wengine, waache kulalamika. Wanaweza wakaona lolote ambalo labda kwa namna nyingine halijafanyika vizuri, wasilalamike, wachukue hatua. Lile ni somo. Yaani unaweza ukaona kitu kinaenda vibaya, baada ya kusema jamani, kwa nini hamjafanya hapa? Chukua hatua moja kwa moja, uriski kama una uwezo. Majaliwa amelionyesha hilo na mimi nampongeza kwa ujasiri kuelekea kwenye jeshi letu la zimamoto. Na wito wangu kwa jeshi la zimamoto, ninaomba wamtumie vizuri Majaliwa. Yule ni diver mzuri. Tuna uhaba wa madivers Tanzania. Majaliwa anaweza akawa ni yeye wa kutrain wengine kwa ajili ya kufanya diving. Nashukuru sana, asante.
Kwa majina naitwa Nicodemus Henry Maganga, ni mbunge wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita. Nazungumzia kuhusiana na ajali iliyotokea Bukoba. Aise, kijana yule Majaliwa alionyesha uwezo wa hali ya juu sana. Hivyo kila mtu kumbe anakuwaga amepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwanza katuokolea wenzetu zaidi ya 20. Tuseme asingelikuwa yeye, kulikuwa na hatari ya kupoteza maisha watu wote wale. Kwa hiyo tutoe wito tu labda na wavuvi wengine wale walioko kwenye maeneo ya Ziwa Victoria, kwa kuwa uwanja wa Bukoba uko karibu na Ziwa Victoria, waige mfano kwake. Yote yanawezekana kwa imani. Kwa hiyo ni kupambana, ukiona hali kama hiyo imetokea, ni kujitahidi kujikaza ili kuweza kuokoa watu ambao wanataka kupotea. Kwanza wito wangu kama mbunge kwenye jeshi la zimamoto, wajitahidi kuwa makini, maana hizi ajali zinatokea. Unajua unapokuwa unafika salama, lakini ipo siku lazima itatokea, na serikali ililiona hilo, ndio maana kukawa na jeshi la zimamoto. Kwa hiyo wawe attention wale walioko kwenye maeneo hayo kuhakikisha kwamba wanasimama kikamilifu, kwamba muda wowote laweza kutokea lolote lile. Asingelikuwa huyu kijana, ina maana leo tungekuwa na marehemu zaidi ya 40. Kijana huyu Mungu amsaidie sana na atafika mbali mimi ninavyoona, maana alifanya kazi kubwa. Ni jambo la ujasiri mkubwa sana kuona ndege imetua kwenye maji na kwenda kwa mtumbwi kwenda kubomoa. Ina maana asingelifanya hivyo, kwanza ile hewa wale wengine ingeweza kusababisha kifo kikubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana jeshi la zimamoto wajitahidi kukaa kwenye maeneo yao kuhakikisha kwamba kwanza wajue kabisa kwamba wameajiriwa na serikali kwa ajili ya kukaa chonjo kwenye maeneo, kwenye viwanja vyote. Tatizo kunakuwa na mazoea kwamba ndege huwa zinatua tu, inaonekana kama hakuna lolote laweza kutokea, na hizi ajali huwa zinatokea tu, mataifa mengi huwa tunaona zinatokea. Kwa hiyo wawe makini na wawe kwenye saiti zao kuhakikisha kwamba wanasimama imara, kuhakikisha wanakuwa attention.
Asante sana.
Mimi naitwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Asante sana. Kwa kweli kwanza, tuna kila sababu ya kumshukuru sana kijana Majaliwa kwa kazi kubwa aliyofanya ya kunusuru wenzetu ambao wamepata tatizo la ajali katika ziwa Victoria. Kwanza kubwa ambalo tunaweza tukasema ni mzalendo, kwa sababu kitendo alichokifanya ni cha kujitoa na yeye kwa ajili ya watu wengine. Wakati anafanya zoezi lile, hata yeye mwenyewe angeweza kupoteza maisha yake, lakini hakujali hilo, akafanya kwa faida ya Watanzania. Tuna jambo kubwa sana kama Watanzania la kujifunza. Tumekuwa tukishuhudia ajali zinatokea, watu badala ya kuhangaika kwenda kuokoa watu, wanahangaika kwenda kuchukua vile vitu vilivyoko kule. Kwa hiyo kijana huyu ametufundisha vijana, wazee na watu wa rika zote, watu wa dini zote, namna ambavyo sisi kama binadamu, heshima yetu kama binadamu tunapaswa kuhudumiana hasa wakati wa matatizo. Lakini nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua Utanzania wa kijana huyu na kutoa maelekezo kwa vyombo vya dola kwamba aweze kupewa nafasi na yeye akafanye kwa vitendo. Hii ni ishara kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kutambua michango wa Watanzania wachache ambao wanajitoa kwa sababu ya wengi. Na hili itakuwa ni nafasi ya wengine kujifunza na kuwa motivate tunapopata tatizo basi watu waweze kusaidia wengine. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kweli kwa namna ambavyo na yeye mwenyewe amesimamia jambo hili mpaka limefikia hapo, na namna ambavyo ametoa maelekezo kwa serikali kijana yule aweze kutambuliwa, lakini aweze kupewa ajira ya kudumu ili kile kilichoko moyoni mwake, ile dhamira yake ya dhati ya kuweza kuwasaidia watu aweze kwenda kuifanya, lakini ikiwa ni sehemu pia ya kupata ajira. Na mwisho niseme natoa pole kwa familia zote za marehemu, lakini pia natoa pole kwa wale ambao wamefikwa kwa namna yoyote na ajali hii. Tuendelee kumtegemea Mungu, lakini tuendelee kufanya kazi kwa ufanisi, kuendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.